Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kupita katika mawimbi kwa salama usalimini. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa wazima na tukaweza kufika hapa kwa wingi kiasi hichi. Pemba yote kama unavyojua, kuanzia juzi tarehe 18, Pemba yote ni ngome ya ACT Wazalendo. Wako wachache walikwenda mpaka mkutano mkuu wao kwa sio, na walikuwa wamepanga warudi kwa sherehe kubwa. Jamani, mnaona sherehe zote ngoma zilitiwa maji, ngoma zilitiwa maji. Jambo la ajabu, jambo la ajabu. Mimi ambaye nimefukuzwa kwa naza na furaha, walinifukuza
Wanarudia.
Lakini jamani, sikupita kuambieni hapa, kama wangekuwa na akili wangesoma maneno yangu. Niwaambia vipi kwamba jamani, mtachukua maamuzi mumpe chama Lipumba, lakini nikawaambia mtajuta. Je, hawajuti?
Wanajuta.
Hawajuti, Wanachokisema hakieleweki.
Wanajuta.
Naam kabisa.
Wanachokisema hakieleweki. Wamechanganyikiwa. Leo si siku yangu, leo siku ya kiongozi. Mumsikie kiongozi sawa sawa. Mimi nalosema, dola, serikali, Chama cha Mapinduzi, wote wote kabisa wamepata muhuma mkubwa, wamepata muhuma mkubwa. Kwa hivyo wao wako kwenye mikakati, si mikakati ya kuleta heri, ni mikakati ya kuleta fujo. Wao katika mmoja mkakati wao walidhani mahakama ikiamua kwamba Lipumba ni mwenyekiti halali, walidhani wanachama wa CUF Unguja na Pemba mungekuwa nyote mnaingia barabarani, na walishatengeneza silaha ili kuwahujumuni, lakini hawajui wananchi, hawajui wananchi wa Zanzibar hawa. Mpaka leo nasikitika, Mheshimiwa Magufuli mpaka leo Zanzibar haifahamu, haifahamu Zanzibar. Zanzibar si wajinga, wanajua njama zenu. Kwa hivyo siku ile hapana hata mmoja aliingia barabarani. Yupo? Waliingia barabarani baada ya kusema tunashusha tanga,
Tunapandisha tanga.
Pemba ilibadilika hapo hapo, kweli uongo? Pemba ilibadilika hapo hapo kwa sababu Wazanzibari, ndugu kiongozi, wana malengo yao, wala hakuna wa kuwatoa kwenye malengo yao. Malengo ya Wazanzibari, Mheshimiwa kiongozi, ujue wanachotaka Wazanzibari ni muungano wa haki.
Yes.
Wanachotaka ni muungano wa haki. Kwenye mambo ya kimataifa hakuna mkubwa wala mdogo, wote wana haki sawa kabisa.
Sawa.
Kwa hivyo tunataka serikali ya Tanganyika yenye mamlaka kwa Tanganyika. Tunataka serikali ya Zanzibar yenye mamlaka kwa Zanzibar. Vijana hawa walikuwa na matumaini makubwa kwamba tungeendesha serikali tungewapeleka Singapore, au sio vijana? Bado lengo la kwenda Singapore lipo, lengo la kwenda Singapore lipo. Tumehamia kwenye jahazi ambayo ina nahodha madhubuti. Tumehamia kwenye jahazi ambaye nahodha wake hayumbi yumbi. Tumeingia kwenye jahazi ambayo nahodha wake ana maono, anaona mbali. Tumeingia kwenye jahazi, tunaamini kabisa nahodha wetu tutamsaidia atufikishe tulikokusudia.
Amin.
Tutafika huko inshallah, tutafika huko inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Walidhani ati Seif washammaliza. Haya, tuangalie nani kamalizwa. Nani kamalizwa? Ndio maana wanapanga njama. Kuna jamaa mmoja tunasikia huko amezungumza na jeshi la polisi ati eti wanachama wa ACT Mageuzi wapya watishwe. Jamani, nyie mnaogopa? Nyie mnaogopa ati watishwe? Wamepiga simu mawilayani kwa wenzao ati wapeleke majina matatu matatu polisi, ili baadhi ya wale wanachama wa mstari wa mbele ati wakamatwe. Ati wanadhani wengine wataogopa. Mheshimiwa Kiongozi, mfano wa Zanzibar, walipomnunua Salim Saba,
Ndio.
nakumbuka
Ndio.
serikali wakati ule chini ya Dr. Salmin Amour walikamia wakasema, kwa sababu jimbo la Mkunazini limo katika maeneo ya Ikulu, lazima sisi wachukue. Wakawakamata viongozi wetu wengi tu wakaweka ndani. Je, walilichukua Mkunazini? Kwa hivyo mnajidanganya bwana, mnajidanganya bwana. Mkamateni Zitto, mkamateni
Maganja.
Maganja mwenyekiti na safu yote.
Sisi siri yetu, kiongozi, siri yetu, uongozi wetu ulikuwa ni kama kitunguu. Kitunguu unatoa na nje, walioko wanaendelea.
Wanaendelea. Naam kabisa.
Unatoa na nje, walioko wanaendelea. Kwa hivyo hawako confused. Na mimi hakika ndugu kiongozi utaimarisha
Kabisa.
Kitunguu chetu.
Utaimarisha kabisa.
Asante sana.
Itaimarika inshallah.
Utaimarisha.
Inshallah.
Inshallah.
Lakini niwaambieni watachokozeni ili mpate fujo, lakini najijua wenyewe hamchokozeki nyinyi. Nyinyi hamchokozeki kwa sababu mna malengo, au sio? Wachieni watambe, wende mbio. Sisi lengo letu liko pale pale, na inshallah kiongozi wetu na hodha wetu atatufikisha bandarini kwa salama usalimini.
Amin, amin.
Shusha tanga, Shusha tanga,
Pandisha tanga. Pandisha tanga.
Safari Safari Hapana kusikitika hapa.
iendelee. iendelee.
Hapa ni safari tu. Sawa sawa. Hapa ni nini?
Safari.